Diamond ni moja kati ya wasanii ambao kila kukicha wanazidi kufanya vitu mbalimbali ambavyo watu wengi wanavipenda, watu wengi yani anawafanya waendelee kumfuatilia kile itwao leo. Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi tuko katika kipindi cha corona, kwamba kuna janga la corona ambalo linatikisa dunia na kila mmoja yupo nyumbani kwake, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini nikurudisha nyuma kidogo kwamba Diamond alishawahi kusema kwamba yeye pale alipo anajua kuimba aina yoyote ya mziki ambao wewe unaijua. Anajua kuimba tarabu, anajua kuimba zouk, anajua kuimba bongo flava, anajua kuimba sijui reggae, anajua kuimba bolingo, anajua kuimba nini na nyinginezo nyingi, au sio?
Alabu ya zote kwa maanake mziki yote anapiga.
Yeah, koma sabene manini, kila kitu anapiga. Sasa Diamond bwana tunamfahamu kwa hiyo sura, na yeye kila mara au tunamwonaga kwenye nyimbo tofauti tofauti tunaona kabisa kwamba anazidi kututhibitishia kwamba ni kweli hicho kitu anaweza.
Ya, ni mtu fulani ambaye anabadilika, yani yule bana anabadilika kulingana na aina, yani atakavyofikiria kwamba nataka nitoe mziki na mtu fulani. Kwamba tukichukulia mziki wa Inama ni mziki fulani ambao una mahazi ya mziki za Kikongo.
Kongo ile sebene ile.
Ya, so, umeona sebene lile. Umeona, afu kuja kuna mziki ashawahi kuimba taarabu na Isha Mashauzi kitambo sana huko nyuma. Kuna wimbo tena mimba hip hop na FDQ Fresh Remix.
FDQ.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anabadilika kulingana na soko.
Kweli.
Yaani sio kwamba mtu ambaye amestaki kwenye mziki wa aina moja tu. Kwamba Diamond umkalili kwamba anaimbaga Bongo Flava au Diamond anaimbaga Zuku, hapana.
Kweli kweli. Kweli.
Diamond ni mtu ambaye anabadilika kulingana na soko. Yaani mtu anaweza kaja leo akaimba hivi, kesho ukashangaa anabadilika wimbo anaimba. So kwa mfano mimi nikichukua Kanyaga, si ule wimbo ni si ni nini, si ni hip hop.
Hata huo Babarao.
Ya hata Baba Lao, yani unashindwa kuelewa.
Ni wimbo fulani hivi ambao huwezi kuelewa.
Yaani uelewe huyu ni aina gani, huyu ni aina gani ya muziki, unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anabadilika kulingana na soko. Yaani daily leo utamtegemea yuko hivi. Alafu kesho anakuja anabadilika, anaweza kaimba kistaarabu ile, kipole kabisa, yani ile ya Baila alivyoimba, Baila Baila ile.
Kama Baila ile. Au kama nini ile inaitwa Ukimwona.
Ya nyimbo zile zamani ukimwona, nyimbo fulani za kistaarabu yani mpaka ukizisikiza unasema kweli this is a song.
Ya nyimbo fulani hivi ambazo safi.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye always anabadilika, yani habaki kwenye soko moja. Yule jamaa anacheza na soko la muziki ya.
Kweli. Na Diamond bwana leo hii ameamua kututhibitishia tena kwamba yeye bwana pale alipo, licha kwamba anajua kuimba tu, lakini vile vile anajua kutumia vyombo vya muziki. Unajua pale awali Diamond alishawahi kusema kwamba yeye bwana anajua kutumia gitaa.
Yeah.
Na kwa msanii lazima hivyo vitu vijue.
Yeah, lazima.
Unajua msanii si tu kuimba.
Sio kuimba tu. Unajua msanii bana, msanii mtu wa creativity, huo unajua yani ujifunze kwanza. Unajua kwa mfano kama Barnaba ni mtu ambaye nishawahi kusikia interview nyuma sana kwa Kraus, alikuwa anasema kwamba ni yeye muziki ameenda kusomea hadi atoke nje ya nchi kabisa kwenda kusomea vifaa. Ndio maana Barnaba ni mtu ambaye anaweza kupiga vifaa vyote vya muziki.
Kweli, kweli, nakubali.
Vyote, yani vyote, yani vyote. Kwa yule jamaa, kwa hiyo ukiwa msanii lazima ujisifie kwa kitu kile. Sio unatoa video umeshikilia gitaa, yani as if unapiga kumbe hamna, umeona? Sasa utakuwa ukiwa msanii kweli, utakuwa ukae unapiga vifaa, ujue kutumia vifaa.
Kweli.
Yeah.
Na Diamond licha kwamba anajua kutumia tu gitaa, bali leo hii tena ameamua kututhibitishia kwamba hata drums hizi anajua kuzipiga vizuri.
Yeah.
Anajua kuzipiga vizuri sana, vizuri mno.
Sana sana.
Na hii hapo video ambayo unaiona ni kwamba Diamond ameweza kuiposti kwenye Insta story yake na kuaminisha mashabiki kwamba yeye bwana pale alipo anajua kukung'uta ilo jitu vizuri.
Yeah, anajua, yeah, of course jamaa
Unajua sasa hivi tuko kwenye kipindi cha corona, kila mmoja ana burudani yake.
yupo nyumba, yeah, anaamua kutulia nyumbani, una stay safe, alafu unaanza kujiburudisha. Sasa jamaa bana, baada ya kuona bana nimekaa nyumbani nimechoka, sasa nafanyeje? Kachukua drums zake zote, katoa nje pale unavyoona, alafu akaanza kupiga kujiburudisha yeye mwenyewe sasa, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo bana jamaa ametuthibitishia kwamba mimi sio tu msanii wa kuimba, ila naweza kupiga vyombo vya muziki, najua kuvifanyaje, kuvitumia ya.
Kuvipiga. Na Diamond bwana, naona huo ni muonekano wake mpya sasa. Leo tumemwona live baada ya kutoa sasa, unajua kitambaa kile alikuwa anajifunga sana.
Ya sasa hivi. Ya. Ya mara kwa mara alikuwa anacheza PS, mara akajifunga kitambaa, akiwa wapi na akajifunga kitambaa sasa zake nyingi anaposti akiwa amejifunga kitambaa, lakini sasa leo akatoa kitambaa alafu kaweka drums zake pale anapiga, umeona?
Mara kwa mara. Hata picha zake nyingi tumeziona. Rasi hakuna tena pale.
Hamna lasi sasa hivi ni nywele tu za kawaida.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na huwa hapa hivi unajua msanii kila siku aga tunaongelea kwamba msanii bwana, licha kwamba wewe kuimba na kutumia vyombo na nini, lakini vile vile muonekano ni kitu cha muhimu sana.
Sana sana.
Muonekano ni kitu cha muhimu sana.
Sana.
Yule Mnigeria yule mdada anasema kwamba licha kwamba Diamond anajua tu Kuimba, lakini vile vile anajua kudance, ana muonekano mzuri, bode lake safi, unajua zile
Wanamuita sexy body.
Wadada wanavutiwa sana na maumbo kama yale. Nicola anasema kwamba ukiwa na kitambi bwana, lakini ukiwa na pesa kile kitambi kinabadilika kinakuwa Six packs, au sio?
Six pack. Yeah.
Japokuwa itaitwa sana hasa hapo itakuwa inaitwa one pack.
Yeah, Moja imejaa.
One pack. Yani moja imejaa vya hatari, au sio?
Yeah, kabisa.
So Nicola anasema kwamba pesa bwana inageuza kila kitu bwana. Ukiwa na kitambi pesa bwana inakufanya uwe na one pack. Lakini wanasema ukiwa hauna pesa alafu na six pack hizo zinaitwa ni matuta.
Kwa hiyo bana Diamond bana ise hiyo ndo afu unajua jamaa huwa na bendi. Huwa na bendi.
Ya, mara nyingi pia aga anapenda sana kuimba kwa kutumia band, kwa sababu aga anaimba sana live, anapenda sana live, anapenda mno.
Bendi, Unajua kuna show moja
Na ukiangalia kwa msanii kwa sasa hivi ni vizuri ukiwa unaimbia ule mziki, yani unapiga hivi sawa, wimbo unapigwa alafu unakuwa unafuatilizia. Ni vizuri, lakini ni vizuri zaidi kuimba kwa kutumia live, au sio?
Unatumia vile vifaa, vyombo kama vile. Unajua bana Diamond bana show ambao alipiga, mimi na ambao nasemaga show ambao katika show zote za Diamond ambazo kuzishuhudia ni show moja ambayo alipiga Kahama bana.
Sawa kabisa.
Ile show bana ni show moja, yani hata yeye mwenyewe anaongea toka ameanza muziki hajawahi kupiga show kama ile.
Ya, ile show ni ya kimataifa bwana. Ile show nahisi ni moja kati ya show kubwa ambazo hazijawahi kutokea.
Kabisa. Kwanza toka Diamond mwenyewe tu aanze muziki mpaka ilipofikia sasa hivi hapo. Ukimuuliza show ambayo ushawahi kupiga nzuri ni ipi, atakwambia show ya Kahama.
Ile show ni kali bwana.
Unajua bana, jinsi unajua ile mandhari, yani kama kiimba ukilala lala salama, anaita kitanda pale, ataimba na atakuimbia amelala, unaona vitu kama vile. Kwa ile show bana Kagame ameandaa, alifanya kuwa ya mahazi ya juu sana, unaona. Kwa Diamond bana ni mtu anayejituma kikweli. Yani unajua pale japo alitumia gharama, lakini na ile aliyopata ikawa ni nyingi sana kwa sababu kama watu walijaa mno.
Na kitu kingine ambacho Diamond anasema kwamba kwenye mziki usio unaangalia sana mambo ya pesa. Yaani ukitaka utoboze kwenye swala zima la mziki, basi wewe swala zima la pesa liweke kwanza pembeni. Fanya mziki mzuri. Ukishafanya mziki mzuri kwa baadaye utakuja tu pesa upate. Kwa sababu sasa hivi anadai kwamba kwa kufanya hivyo show kubwa kama ile ni kwamba kwake ni adhina. Kesho na kesho kutwa akienda sehemu fulani akasema bwana, hebu tuone show zako, akaonesha show kama ile, wanamrespect.
Wanasema wewe
Kwa sababu anadai kwamba ukienda kule nje ya nchi hawakuombi pesa.
Wanaangalia Wanakuambia, yeah, sure.
Wanakuambia bwana, una album ngapi?
Ngapi, wanaangalia Yeah, kabisa.
Show zako ziko wapi? Nyimbo zako vipi, zinafanyaje na nini. Sasa ukionesha show kama ile, lazima wa respect. Ah, see, bonge la show.
Bonge la show. Unajua sometimes ndio maana Diamond huwa anapigania sana Tanzania ijengwe arena ili iwe yani mchezo yani ya kama ni show kweli. Unajua wenzetu washaendelea, wana makumbi makubwa, kuna maarena manino vitu kama vile, unaona. Kuna majamaa alimuomba hadi Mwakyembe kwamba kama inawezekana mkanipatia hata eneo tuka organize na serikali tukafanyaje, tukajenga arena. Watu wangeingiza hela. Unajua arena bana ni sehemu fulani inakuwa classic sana. Kwa hiyo mnapiga show kwa unajua hata ukiangalia kina Chris Brown show zao wanazopiga na kwa kweli bonge la show, yani mandhari fresh, maandalizi na kwa kila kitu yako poa yani.
Bonge la show. Kweli.
Una tofauti na show zetu hizi, mara unacheka kama ile show alikuwa anapiga Sumbawanga, mara akakanyaga akaanguka kwa sababu ilikuwa mambao mashow na nini ile nyaya ieleweki jukwaa.
Akadondoka. Kweli, mle chini mle akaenda kutana na vitu, unajua ukidondoka kwenye mambao pale
Unaona misumari imesimama hivi inatembea na wewe na moyo.
Kweli.
Kwa mwisho wa siku na tunaandika RIP. Sasa inakuwa sio kitu vizuri. Kwa hiyo bana ndio hivyo bana, Mondi leo ametuthibitishia kwamba yeye sio msanii tu wa kuimba. Ndio hivyo na leo ametuonyesha ana vifaa hivyo anapiga kama hapo drums. Yeah.
Bwana, uone maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.